Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Emmanuel. Hosana. Hosana. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Namaanisha hivi kwamba tukiishi katika upendo, hayo ndiyo yanayoitwa maisha. Tukitelekeza upendo usiwepo katikati yetu, tutakuwa hatuna maisha. Mmenielewa watu wa Mungu? Kristo amerejea, na katika urejeo wake ni ufahamu umeachiliwa. Ufahamu umeachiliwa. Ufahamu umeachiliwa. Hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu au Mungu akadhihirika katikati yetu bila kumfahamu, bila kumjua nini anataka, nini anapenda. Kanisa hilo ni la msingi. Naomba sana kila mmoja ulitambue hilo. Kwa nini ninaomba ili uweze kulitambua hilo? Ni kwa sababu tunataka Mungu wetu aonekane. Tunataka Mungu wetu ajidhihirishe. Lakini katika kujidhihirisha katikati yetu, tutambue kwamba ni vita. Lakini hii vita ni ya kiroho. Kwa hiyo muda mwingi tujitahidi sana kuondoka mwilini, tuwe rohoni. Kule rohoni ndiko tutakakopata kila kitu, ndiko tutakakojua kila kitu, ndiko tutakakofahamu kila kitu au yale yatupasayo kuyafanya, ili huyu Mungu wetu aliyerejea, huyu Mungu wetu aliyopo katikati yetu, kile ambacho anataka kukiachilia katikati yetu. Tukumbuke hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Lakini hii injili ya kihuduma ya namna hii inabebwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Andikia vizuri sana hili neno nguvu, lizingatie sana hili. Sehemu yoyote unaposikia, unapoona neno nguvu lipo, tambua kwamba pana vita, pana kupambana ili wewe uweze kuwa kati ya wale waliopo kati. Anenena simie.
Ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Narudia, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, hakika yeye ndiye mwalimu, ndiye kiongozi. Hapo naomba makini. Jitahidi sana kusikiliza sauti ya Mungu uliyemwamini, ya Mungu uliyempokea. Anapenda ufanye nini? Anataka ufanye nini? Hatua tuliofikia inahitaji utulivu wa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu nimewatangazia kwamba tuko mbingu ya saba, na mbingu ya saba tumekaa nayo kwa muda mrefu, tulikuwa hatujafikia kilele. Kwa manake kuna kilele toka namba 1, 2 mpaka 12, lakini kwa sasa tumefika kilele cha 12. Unajua, nilikuwa najiuliza kila nikisoma Biblia neno 12 12 zimejaa sana. Sasa kabla sina ufahamu, sikujua tarakimu hii 12 kwenye Biblia kwani imejaa. Sasa kwenye huu mfungo na haya maombi tunaendelea nayo, Mungu akaa ananifunulia, akaa ananiongeza ufahamu wa kile ambacho nakihitaji kitokee. Kitokee katika mfumo gani? Kwa hiyo Mungu akawa amejitokeza akasema nitangaze maombi ya siku 30. Nilisikia sauti, kwa sababu maombi siku 30 kwa asili ya mwanadamu hata siku mbili tu ni gharama moja kubwa sana, kwa sababu mwanadamu chini ya jua nafasi kwa ajili ya kumfanyia Mungu wa kweli ibada ni ngumu sana. Ukitaka kujua hili ninalokuambia, ufahamu unaoachilia, chunguza kwenye stori mlizokaa saruni au kijiwe kingine chochote, mna uwezo wa kupiga pere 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 mpaka masaa 8, lakini ukiingia kwenye maombi kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu wako, dakika 5 tu ni nyingi. Dakika 5. Dakika 5 ni nyingi kwenye maombi, lakini kwenye pere pere pere, utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Kwa hiyo unaweza ukajidhabihu, ukajitoa mwanga kwa ajili ya Mungu. Lakini tulio wengi ndani ya kanisa tumeokoka, tumekubali, lakini kujitoa kwa ajili ya yule Mungu ambaye tumemkubali tusimame kwa niaba yake, pana shida kwenye kanisa, pana shida kwa watumishi. Naomba umakini kanisa. Haka ka ujumbe nimepewa ni ka muhimu sana. Leo ni siku ya 16. Mungu amejitokeza sana kwetu, ana nguvu kubwa sana mahala hapa, lakini tutafeli, hatutamuona Mungu kwenye kitu kimoja kidogo sana. Mungu anakuambia ufanye nini? Sawa. Kuna mtoto ameonyesha mbele yako, Kwamba ni mtii, hajakubisha baba kwenye hicho kikao, amesema baba tutafanya. Lakini huyu mtoto mmoja alibishana sana na wewe baba kwenye hicho kikao, akaonekana ni mkaidi. Lakini baadaye akawaza, kila akakichukua, ingawa pale alikataa, lakini akaenda kukifanyia nini? Kazi. Yule mwingine ambaye alikichukua mbele yako akaenda akakaa nacho tu, lakini hakujitokeza akafanya nacho kazi. Hapo ni bora yupi? Kanisa wa baba Kristus, wewe ni baba, una familia, unapenda kitu kikamilike ndani ya familia yako. Umewaita watoto wako, wamekutii, wamekuja, wamekusikiliza. Mmoja wapo akabishana sana na wewe kukipokea kile kitu, lakini hao wengine walikubali wakakipokea. Lakini yule mmoja aliyebishana nawe hadi ukachukia kwenye hicho kikao, ukaonekana kama si mtoto, baadaye akaenda kufanya kile ambacho wewe ulikuwa unakihitaji kifanyike. Lakini wale ambao kwenye kikao walikubaliana na wewe na ukuwachukia hawajafanya. Ni bora yupi?
Naamini ni bora huyu ambaye tulivutana kwenye kikao, lakini mwisho wa siku ametafakari, ameenda kutekeleza. Nadhani huyu ndio mtii zaidi.
Huyu ndio mtii.
Amina.
Kwa hiyo kaa mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndani ya kanisa anachotaka kukiona kuanzia sasa ni utii wenye utekelezaji. Lakini utii wa Mungu katika utekelezaji, kwa sababu yeye ni roho na anawahitaji watakaomwabudu katika roho na nini na kweli. Tunaposema kuabudu, wale watakaomfanyia ibada huyo Mungu kiroho na katika roho na nini na kweli, sio unafiki. Wewe umejitokeza, umesema wewe ni mmoja wa kuifanya injili ya Kristo ya ufufuo ya urejeo ndani ya ukoo wa Mwansasu, lakini hufanyi. Ni dhambi moja kubwa sana. Tukitamka neno dhambi watu wanastuka. Hebu ngoja tulirahisishe tu, ni kosa moja kubwa sana. Ni kosa. Kosa tukibadilisha kwa lugha nyingine, dhambi, yani maana yake kosa ni dhambi lile. Ukitenda nje ukakiuka maagizo na kanuni, umetenda nini? Dhambi. Maana yake umekosa. Na ukikosa lazima uhukumiwe. Hukumu ya kiroho ya Mungu wetu ni pale hutamuona katika maombi yako. Kila utakachokiomba hakitakuwa, ni kwa sababu una makosa. Kosa gani? Hujatii, hujafanya, hujatekeleza lile ambalo Mungu amesema ulifanya. Lakini nachotaka kusema zaidi kanisa, katika kaujumbe kadogo tu, kaujumbe ka leo, Mungu anachotaka kuona utii wa mioyo yetu katika kutekeleza maagizo yake kiroho. Naomba hapo mnielewe vizuri. Wengi tunakimbilia sana kutoa, huku ndani hatukutii. Mungu amesema niwaambie hivi, ibada yake rasmi ya kukubariki wewe inafanyika kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Anapoona kwenye ulimwengu wa roho umechukua hatua kwamba Baba asante na kwenda kufanya, pale tayari umebarikiwa. Lakini tulio wengi hatukubali ndani ya mioyo yetu. Ni kwa nini? Mioyo inashindana na namna ya kuzifanya kazi zake Mungu ziweze kuwa na udhihirisho. Ndio vita tulionayo. Ndio maana kuna wakati Mungu anaweza akasema kanitolee sadaka. Kitu cha kwanza utakachopishana nacho ni wapi? Ndani. Utasikia we, mimi nitapata wapi hela? Na kama ninayo, hizi ni ada, hizi si nguo, hizi nini. Lakini ambacho amesema nikwambie, hebu jaribu sana, fanya ibada ya rohoni.
Sadaka kwanza wapi? Rohoni. Na sadaka ya kwanza ni kutii na kufanya rohoni. Baba asante, na kwenda kufanya. Lakini ukibisha kufanya ndani ya rohoni, ile ibada kwako haijafanyika, hata kama wewe umekaa na huyo Mungu na umemsikiliza na umepokea hilo. Kunielewa pana ugumu kidogo, kwa sababu neno nalolihubiri ni gumu, si ni la utoaji. Neno la utoaji ni gumu sana sana kwa mwana wa Adamu. Kwa nini ni gumu? Mungu ni ufalme na shetani ni ufalme. Mungu katika ufalme wake ili aweze kudhihirika anakutegemea wewe, manake anautegemea moyo wako. Shetani katika ufalme wake chini ya jua, ili aweze kujidhihirisha anakutegemea wewe, anautegemea moyo wako. Kwa hiyo kwa huo wakati ambavyo vinakuwa vinapingana kwenye moyo wako, amekaa nani? Maisha yako binafsi au amekaa yule Mungu? Maisha yetu binafsi 99% ni shetani ndo ameyabeba. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi yanayoongelewa, manake hii ardhi ndiyo chanzo cha kila kitu. Siku moja Mungu akawa ananionyesha utajiri wa hii madhabahu, namna nitakavyoumiliki mimi. Wewe usifikiri kwa nini mimi nina kiburi, sitegemei sadaka yako, ila nakushauri utoe sadaka kwa sababu ni ibada. Sikio namlilia akashusha, lakini ile pesa mabilioni na mabilioni yalitoka ardhini, sio juu. Kazi hatufanyi juu, tunafanya wapi? Naomba mnielewe kanisa, hivi vitu ni vichache, anene na si mie. Mabilioni na mabilioni. Lakini akasema haya utakuja kuyafaidi pale utakapokuwa mtii, utakapokuwa unanisikiliza yale ambayo mimi nayataka uyafanye. Sasa na mimi sinataka utajiri. Sinataka kanisa lifanikiwe. Kwa juhudi yangu siku zote ndani ya miaka mitatu ni kutaka kufanikiwa, maanake kila anayoniambia Mungu nifanye lazima nifanye. Lakini kumbe ndani ya hiyo miaka mitatu mimi nina juhudi ya kufanya, lakini kumbe Mungu ananitengeneza, anautengeneza moyo wangu. Usimiliki mke, usimiliki watoto, usimiliki vitu vya kidunia. Yeye kama yeye akisema nikafanye kitu, niwe mwepesi kwenda kufanya. Hiyo ndio kesi iliyopo kwenye kanisa. Siku moja nilimwambia mama mtume, akasema, ah, we, mimi nilivyozaliwa bwana, mimi sipendi sana kitu nifosiwe kukitoa. Unaona? Kama mimi hata kama namsaidia mtu hivi, yani natakiwa mimi ndo nipende. Mimi ni kosa. Mimi mahubiri yangu napenda kuishi nayo ya nyumbani kwangu. Nisipomhubiria huyu akapona, kanisa haliwezi. Ndio maana mnaona huyu akai kwenye masofa huko, anakaa wapi? Mkumbuke muumini wangu wa kwanza wa kusikiliza ujumbe na kuupokea alikuwa ndio huyu anayeitwa mama mtume. Hivi wewe jiulize ni kwa nini? Manake nyumba yetu mtume na mke wake wasipopona pale wanapoenda kwa ajili ya kazi ya Mungu hapawezi. Mparachichi Hauwezi ukazaa limau. Nenda uendako. Siwezi nikahubiri upendo wakati nyumba yangu haina upendo. Siwezi nikahubiri utoaji wakati mimi sio mtoaji. Ndio maana hata mke wangu mama mtume leo namwambia kama ako karoho ni kaasili, kaishe. Mungu akisema afanye, anatakiwa kufanya. Asisubiri yeye anachopenda. Asikilize nini? Sauti ya nani? Mungu anamtuma. Kwa sababu watu wa Mungu, ili Mungu atubariki lazima tufanye. Heri kutoa kuliko kupokea. Tusipojua kufanya ibada ya utimilifu wa sauti ya Mungu kufanya, tusitegemee kuja kutoka. Tusitegemee. Wengi watu tunajipenda sisi kama sisi, sio kumpenda Mungu. Mungu ni nini? Ni moja ya kazi na shughuli za kwake zinazodhihirika hapa duniani. Yule ndo Mungu. Mungu amesema anawahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, anataka kuwabariki. Kwa hiyo ili ubarikiwe na Mungu wa urejeo wa Mwansasu wa pahala hapa, anahitaji umwabudu katika roho na nini? Na kweli. Naomba umakini, mmefunguliwa ufahamu. Jua hapa umekuja kufanya nini. Jua mahala hapa wajibu wako ni nini. Hapa watu wa Mungu hatujaja kupokea tu. Tumekuja kutoa. Tumekuja kufanya kazi ya Mungu. Na ili Mungu akupe ni lazima utoe. Unajua Mungu wangu uzuri wake ni nipe nikupe. Hilo sijawahi kuwaficha miaka yote. Mimi tofauti na makanisa mengine. Unajua mwanzo walishangaa sana watu. Oi, anamaanisha amemleta Mungu wa namna gani? Mungu wangu mimi ni wanipe nipe, sio akupe yeye ndo. Nipe. Manake ajibika. Akishaona wewe ni mtii, unamheshimu, yeye ndipo anaamua kutoa. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Neno la Mungu ndani ya Biblia, ambaye ndo Mungu mwenyewe lenye pumzi, linasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu, kutawala mbele zake Mungu, nguvu ya Mungu. Mungu awi katika porojo, Mungu awi katika kutamka tamka. Manake Mungu yupo katika utekelezaji. Naomba mnielewe kwa makini. Lakini kesi kubwa haipatikaniki, huyu Mungu haonekaniki, ni kwa sababu hatuna uwezo wa kupambana kutekeleza kile ambacho Mungu anasema tukifanye. Kwa nini? Pana vita. Mungu ni ufalme na shetani nini? Ni ufalme. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Na katika ushindani wa hizi falme mbili zinakutegemea wewe kwenye moyo wako. Ndio maana wakati ukifika wa kufanya kazi za Mungu kama kanisa, mioyo haina utayari. Haina utayari. Watu wanashangaa, mimi ni mtume. Hamjui? Mimi ni mtume. Mimi ni nabii. Ile kama ulikuwa hujui.
Kuna muda Mungu atanitumia analeta ujumbe, na ujumbe nikikupa umetoka kwa Mungu, fanya. Wengi hamfanyi. Mnaanza kusikia yule ni mtume. Wewe, ndani ya mtume kuna nabii, na kazi ya nabii ni kuwasiliana na Mungu. Nimeleta ujumbe wa Mungu, niko hapa, nimeleta ujumbe wa Mungu, nimesikia sauti ya Mungu. Ukiweza kusikia sauti ya Mungu, kwa mtekelezaji wa kila anachokuagiza, ili Mungu aweze kudhihirika katikati yako. Ninachotaka kusema, kufanya kazi za Mungu ni vita. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Hiyo vita unapigania na wapi? Moyoni. Shetani anataka na Mungu anataka. Ufanye ya shetani, ufanye ya Mungu. Ni vita. Lakini neno linasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu hupatikanika kwa nguvu. Nao wenye nguvu, ongeeni, nao wenye nguvu. Msilete masiara nyinyi. Hii sindano lazima mchomwe, utake usitake. Kanuni na msingi mojawapo wa huyu Mungu tuliye naye ni kutoa, wala sio kupokea. Kwa ili Mungu akubariki ni lazima utoe. Kwa ule wakati Mungu anasema ukatoe, unasema kwa sababu wewe hujafurahi. Kwa nini nasema zaidi kanisa ni vita? Na huu wakati mkumbuke ni wakati wa sadaka, ndio maana hili neno naamua kulifundisha. Wiki iliyopita Mungu akawa amejifunua sana hapa. Ilikuwa tarehe 12 kwa tarehe ngapi? Manake ni majibu, jawabu la mfungo wetu akawa amelitoa kwamba mbingu ya saba sasa tumeshafika kilele. Na mnajua maana ya kilele ni mwisho. Ni mwisho. Manake hii miaka 6 sasa, kila ambacho tulipimwa, tulikuwa shule, sasa kimekuwa safi. Haleluya. Haleluya. Lakini ndani yake tumefaulu. Na katika huo ufaulu tunahitaji kuona utekelezaji, kwa sababu yeye yupo katikati yetu. Na katikati yetu yeye alipo lazima astawishwe. Anastawishwa katika lipi? Ni kufanya kazi zake. Lazima tuhubiri Injili, na Injili inahitaji shekeli. Lakini shekeli haiwezi kaonekana kabla roho yako haijakubali kutoa nini? Ongeeni vizuri hapo. Kutoa. Heri kutoa kuliko kesi kubwa ya kanisa hatubarikiwi ni kwa sababu mioyo yetu haina utayari wa kutoa, inataka itoe pale inavyopenda. Kama mama mtume alivyosema yeye, anatakiwa kupona. Anatakiwa kupona. Usifanye kazi ya Mungu vile unavyopenda wewe. Ukiendelea kufanya hayo hutabarikiwa na Mungu. Utafanya siku ambayo unapenda wewe, kumbe umepishana na nini? Na mbaraka. Naomba mnielewe. Ungekuwa mwingine ungenichukia. Sasa wewe ni mama mtume afu ni mke wangu. Hata akinichukia kesho tutacheka tu. Ajui, aufahamu ufalme, kwa maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Lazima tu force. Tumeforce kufika mbingu ya saba kileleni, kilele cha 12. Yesu ambaye leo hii ni Kristo, kwa mara ya kwanza anaanza kazi, alitafuta wanafunzi 12.
Na mwanzo wa Mungu mpaka kumtafuta Yesu kulikuwa na makabila 12. Kuna maana. Na ndani yake lengo 12 imejaa. Mashariki ukawekwa ulinzi 3, magharibi 3, kusini 3, kaskazini ni ngapi? Kwa nini? Ni formula, ni mfumo wa Mungu. Sisi tumefika kileleni, na baada ya kufika kileleni Mungu akasema sasa nakaa pamoja nanyi, manake nimewapitisha kila pahala, mmekubali, sasa nakutii, ni lazima mle mema ya nchi. Haleluya, haleluya. Baada ya pale nilisherekea sana, lakini nikimwambia afungue kila kitu, kitu cha kwanza cha kufunguliwa ilikuwa ni praise, kwa sababu hakuna kitu kinachomfikisha Mungu mara alipo kileleni kama kumsifu na kumwabudu kwa kupitia vyombo. Si mnaonaga hata kwenye Zaburi 150. Kwa nini? Manake vile vitu ndivyo shetani mwenye asili ya kiti cha enzi akimwimbia Mungu kama Lucifer alitumia vitu hivyo, alikuwa na sauti za kila aina. Sasa sauti zetu tu peke yake siku hizi zimejaa ulanzi, ugimbi. Lazima tuwe na haya madudu. Ndio 150 inasema ile Zaburi, sio mimi. Kama ufahamu umekubali kuupokea utanielewa ninachokisema. Mungu pale pale sasa nikamuomba, kama praise umeifungua na vyombo vilikuwa vimefungwa, sawa, nashukuru, lakini naomba uondoe kitu kimoja kinaitwa uzinzi madhabahuni. Unajua hapa madhabahuni palikuwa na uzinzi mmoja mkubwa sana. Mnaangaliana, kwani walikuwa na zini wani? Si ninyi wenyewe? Kwani walioko hapa ni wanani? Eh? Eh? Sasa mnanishangaa nini? Mnanishangaa nini? Na nishawafundisha uzinzi upo aina nyingi. Upo wa live wa kimwili, alafu upo kwenye ulimwengu wa roho. Usinibishe ninachokuambia. Mimi ndio ninayebeba misalaba yenu. Mengine ni hekima. Siwezi nikaa nanyosha tu mikono. Wewe wewe wewe. Mengine tunamalizana wapi? Hakuna unachokifanya wewe kwenye ulimwengu wako wa roho mimi sikijui. Kwa sababu mimi ndiye ninayekupambania. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Kwa nikamshukuru sana Mungu kwa kuachilia hivyo vitu, ni muhimu, ndivyo ambavyo vya msingi sana kutufikisha kule, lakini tungerudi nyuma kama roho ya uzinzi ingeendelea kuwepo. Kwa roho wa kweli alinikumbusha kitu cha msingi. Baada ya pale shetani akasema, wewe mjanja, kuanzia sasa basi kilele ni cha kwako, manake Mungu utamkaribia. Mungu atafanya lolote mbele yako. Ndio maana ya kilele. Haleluya. Haleluya. Unaweza kaenda mlima Kilimanjaro sawa, lakini usifike kileleni. Mwisho wa mlima. Na watu na jamii takushangaa kwa wakati kwamba kweli wewe umefanya. Na kama ni ibada, ni kweli ibada imepokelewa. Palipofuata akaambia nitoe sadaka ya kushukuru. Toa sadaka ya kushukuru. Hapana, kabla ya hapo akasema chukua pesa kanunue vyombo vya muziki. Mnakumbuka mwezi wa 8 ilibidi tufanye mikutano ya Injili mitaa kwa mitaa. Kilichokosekanika hatukuwa na vyombo vya nini? Vya muziki. Manake shetani alituzuia.
Kwa sababu ya nini? Hatukufika wapi? Kileleni. Mungu akasema, mwanangu, sio mbaya. Mikutano hiyo mtafanya kwenye madhabahu hizo siku 30. Lengo kubwa ili tufunguliwe. Watu wa Mungu, nisipofunguliwa mimi, wewe hujafunguliwa kamwe. Ndio maana akasema kanunue vyombo. Nikatamkiwa pesa kubwa sana. Bajeti ya vyombo ikawa kubwa sana. Lakini akasema we toa kiasi fulani, mimi nikatoa. Kwa nini? Vyombo ndivyo vinavyotupeleka wapi? Kileleni ndiko haliko Mungu. Mungu ili umkaribie, umfikishe mahala ambapo kweli anasema, yani George unatakiwa upige kinanda hicho. Yani msilete masiara. Msifikiri kwa nini makanisa hayana uwezo wa kumiliki vyombo vya muziki. Sio wao. Kileleni hawajafika, shetani amezuia, anajua kitu cha msingi kulishusha anga, kumleta Mungu ni vyombo muziki, ni kumsifu, ni kumtukuza, ni kumwabudu. Ndio maana leo tumepewa ibada kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu. Mtasifu bila hivyo vitu? Kwa ili muweze kupona, nikaamua kupona kwanza mimi. Akasema ukanunue vyombo, nikanunua vyombo. Lakini niliagiza hapa kinachopaswa kufanyika. Alafu nikasema mtaelezana. Mimi leo sitasema. Kwa kama hujamwambia jirani yako, hujamwambia jirani yako utajua wewe. Lakini mimi najua ili ubarikiwe lazima ufanyaje? Na anayekupa ni nani? Anayetaka nini? Si anataka vyombo. Wewe unamuuliza, sawa, mimi niko tayari kwenda kununua nini? Lakini vyombo hawachukuagi bure. Lazima uwe na nini? Na shekeli ili ipatikanike lazima ufanye nini? Lazima ufanye kazi. Mungu anabariki kazi za mikono. Kapange bajeti yako kwenye kazi za mikono yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Vyombo. Msimamizi wa huduma, gharama iliyobaki utajua wewe. Kama utaitoa yote wewe au utawaambia wote au utajua wewe. Mimi nimeliweka mikononi mwako na mama mtume. Kama mtafanya nyinyi mtajua nyinyi. Simameni. Ananishuhudia Mungu ili nimeliacha mikononi mwenu. Sawa. Kama yote mtafanya nyinyi peke yenu wawili fanyeni. Kama mtawahusisha hawa ni nyinyi. Kaeni. Mimi nikatekeleza, manake nikapona. Waliokuwepo ile ilikuwa Alhamisi. Nadhani niliongea mengi, nikaonyesha nani kilivyo kikawa. Kwa sababu akina Tomaso hawakosekaniki. Baada ya hilo zoezi kupita, siku ya pili ya tatu akanitokea Mungu, akaambia sawa, umefika kileleni na ni mshindi, unatakiwa kunishukuru. Yaani utoe sadaka ya nini? Ya shukrani. Ukifika kileleni kuna yale mabilioni ambayo nimekuonyeshwa. Sasa yale hayawezi yakanifikia kama mimi sijapona ndani kwa ajili ya kutoa kuhusu yeye. Kama mjanielewa, mwinjilisti yupo kesho kwenye kipindi, atafafanua vizuri. Unajua hizi ni karama. Injili yangu mimi ni ile pure. Hata Yesu alivyoleta ujumbe kwa wanafunzi wake hawakumuelewa wengi. Baadaye amekufa na amefufuka ndo anaanza kufanyaje? Na mengine walikuwa wajui kwamba litamka, hawakuelewa. Kwa sababu ya nini? Walikuwa mwilini. Nini? Dhambi. Hawakuwa tayari, hawakupona. Nikaambiwa kiwango kikubwa sana cha kutoa shukrani. Napimwa moyo wangu. Huwezi ukataka mabilioni. Unajua, njoo niwaambie watu wa Mungu. Wewe unaomba hapa milioni 100. Milioni 100 fungu la 10 ni ngapi? Roho yako haijapona, utatoa wewe? Utatoa wewe? Lazima upone kwanza.
Ndipo utapewa hizo milioni 100. Na katika kupona kwako unajaribiwa kwa kidogo. Una uwezo, moyo wako umebeba milioni 10 au umebeba kazi ya Mungu. Nikatoa hiyo sadaka tena mara ya pili. Mimi nikaamua kutoa hiyo sadaka. Lakini Mungu anasema ili aweze kutubariki katikati yetu, tupone mioyo kwa ajili ya kufanya kazi yake. Ametuandalia vitu vikubwa sana. Tulikuwa mioyo hatujapona, lakini ukiweza kupona utavifaidi. Haleluya. Matendo 20 tumalize 33 mpaka 35. Kama hujanielewa, kesho ni Jumatatu. Kaa, fungulia radio, msikilize sana mwinjilisti. Naona mnageukana geukana. Hizi makanisa mengine wanaalika watu kutoka Arusha. Mimi nahubiri mwenyewe na macho makavu, hata uniangalie. Mimi kazi yangu ni kukufundisha. Mimi ni kufikisha ujumbe. Kwa nini kuonea aibu? Na msifikiri ile mama, msifikiri kwa nini hata ukusifu hapo kulikuwa kuna goma goma. Shetani alijua kuna sindano. Lazima makalio yatakuwa wazi leo. Haleluya. Lazima alijua. 20:33 neno la Mungu linasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Nawaweka, noti hiyo ni 32. 33 inasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. 34. Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Mnajua hii madhabahu, ninapopewa neno la Mungu linaishi. Siwezi nikakufundisha kitu ambacho mimi sikiishi. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. 35 inasema hivi, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Nisipopona mimi, nyie hamwezi mkapona. Asipopona mama mtume, nyie hamwezi mkapona. Asipopona msimamizi wa huduma, hamwezi mkapona. Hii ni falsafa asili ya kiroho ya kazi ya Mungu. Mimi nikiwa mgonjwa hivi nitatoaje ugonjwa kwako? Nikiwa na mkono wa hivi, wewe utatoa kutoka wapi? Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Lugha ya mtani hauwi katika porojo, ni utekelezaji. Mimi nawapapanulia neno hapa, unasikia? Anapokuambia neno bali katika nini? Katika nguvu. Maana yake sio porojo, tekeleza. Ndio maana yake hapa. Mwinjilisti. Ndio maana yake hapa. Aliyekwambia mwinjilisti nani?
Ndio.
Usipopona wewe, tena wewe ndio utakiwi kabisa kuonekanika una njaa.
Nimeshiba mtume.
Kwa sababu hao jamaa wote watakuwa wanakuangalia wewe.
Amina.
Yaani wewe jitahidi sana muombe huyu Mungu usiwe na matatizo. Kwa sababu ukiwa na matatizo hao wenyewe, unajua hao wanakutazama leo utasikia hivi na yeye. Alafu yuko jirani na mtume. Lazima niseme kweli. Hivi mimi nikilalamika njaa, wewe itakuwaje? Mimi nakuambukiza ninachotawala na kumiliki, sikutamani vya kwako. Mimi ninacho. Ndio maana natangulia nimenunua hivi kwa pesa yangu. Sikujipenda mimi. Nilimpenda nani? Mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote na kwa roho zako zote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Natenda, nafanya vitu kwa matendo, kwa vitendo, kwa vitendo. Kwa tukipokea, tukipona watu wa Mungu huu ugonjwa wa kanisa wa choyo, wa kutomtolea na kujua na kufanya kazi za Mungu, hatutakuja kubarikiwa kamwe. Tuko mara hapa, uko mara hapa, ni kwa sababu Mungu ametaka na amekuamini kwamba wewe ndiye wa kupeleka injili yake. Kafanye kazi, mlilie, tembea kwenye kanuni na msingi, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Mimi sitakulazimisha, ila nitasema. Mnanielewa? Na ninaacha mwezi mmoja. Msipofanya huu mwezi mmoja, mimi navileta, wala sina shida. Mimi sina shida. Jengo kule litaisha na hapa pataendelea. Wewe kata sana rumba hapa. Mimi nampenda Mungu wangu, sijipendi mimi kama mimi. Nampenda Mungu wangu. Na akijua nampenda ataachilia vilivyo vingi. Kwa haya machache tu kuna neema moja kubwa sana. Mimi natoa mwezi mmoja, msimamizi wa huduma na wewe mama hapo. Mama, natoa mwezi mmoja tu. Sitasema tena kwenye hii madhabahu wala kufanya nini. Mwezi ukiisha mimi mtaona viko mahala hapa. Mimi nampenda. Nyinyi mjage tu wala hakuna shida. Haleluya. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Porojo porojo hazipo. Kanisani porojo zimezidi. Tunahitaji utekelezaji. Na ili utekeleze lazima usimame, kwa sababu ni vita. Unapofanya kazi ya Mungu kajitoa, maana yake ni mbaraka. Shetani hana utayari wa kuona ukibarikiwa. Wakisema tu sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale walio pamoja. Sina mazoea kuwachangisha na kusema mfanye hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mnaona huko kote kuna mimi kazi za Mungu zinaendelea. Mimi nimemwambia mtu wa Mungu huyu anayetenda vyote hivi ni vya kwake, sio vya kwangu. Sio akili yangu inayofanya. Na wala mimi sina sehemu ninakotengeneza fedha. Bali yeye tu malaha, malaha, malaha. Lakini kwa sababu ni utukufu, kazi zake zinakwenda machoni pa dunia, wanadamu wanajua sasa kumbe Mungu huyu anatenda. Ndio maana naye anaende, anayefanya ni yeye, sio wewe. Kazi yetu sisi ni kumfanya yeye aonekane, na yeye ataonekana kwa ajili ya kazi za kwake. Leo hii vyombo tumenunua, manake mbingu ile ya 7 12 sisi tunafika. Hatufiki kwa porojo, tunafika kwa vitendo, sio kwa kunena kwa lugha, sio kwa maneno maneno. Fanya kazi ya Mungu, pambana na hiyo roho. Kwako nishaondoka, mimi nafundisha. Mimi ndo nilivyo, ni mtume. Kama unanisikiliza hilo sio la kwako peke yako. Nishaondoka tayari mimi kwako, kama ni kukaa kaa. Lazima tupone. Na tunapotoa ndipo tunapobarikiwa. Ufalme wa Mungu upatikanika kwa nguvu. Nao wenye nini? Lazima ujitofautishe. Unapotaka kuteka ufalme wa kwake Mungu, lazima ujitofautishe. Acha ndani kwa mwepesi. Mwingine atakunywa ile soda, lakini atatamani mwenzetu Juliana tunasali pamoja, anapata wapi? Ni hapo hapo madhabahuni. Nini? Ana juhudi ya kutoa, naye atajifunza. Lakini uliwafunga walio wengi. Haleluya. Kwa sababu ya ubaili baili wako. Kwa nini sikumwambia mwingine, nilikwambia wewe? Manake lango kubwa lako limefungwa, sio mwepesi. Nitazame, ukijifanya mkono siku zote huko hivi, hutapita ulipo. Kila mtu ana wakati wake. Manake we anga lilishafunguka la ubilionea, ila maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Kitendo, ibada ya kutoa kitu ni vita.
Shetani hana utayari. Kwa nini? Anajua unapotoa unaenda kubarikiwa, na yeye yupo ili kuzuia mbaraka wa kanisa. Ndio kazi ya shetani. Kanisa, naomba mnielewe. Hata mifano tu ya kikawaida. Pesa kama unaiangalia kila siku iko mfukoni, haiji nyingine. Ila ikiisha utakazana kutafuta nyingine, fanyaje? Zikiisha moja kwa moja ndio unachukua na picha ya zamani ambayo ulipika ulikuwa na hela huko. Unaanza kukumbuka. Lazima tufanye kazi. Ni kwa nini tunafanya kazi? Ni kwa ajili ya kazi ya nani? Mungu akiona tunafanya kazi yake ndipo anafungua. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini ibada ya kwanza, watu wa Mungu, tutoe ndani ya mioyo. Ukikubali Mungu manake anakupigania kwa ule wakati. Umenielewa? Kwa uenda kwenda kutekeleza kwenye kikapu ni ibada nyingine ambayo tayari ina nguvu ya nani? Lakini ndani usipopiganiwa na Mungu kwenye moyo wako, hata kwenye kikapu kuna gharama. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena, na ukalitendee kazi. Na ukalitendee kazi. Haleluya. Emmanuel. Emmanuel. Amina. Kanisa, tusimame.